Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 22/23 tumeweza kukusanya mapato yanayokadiriwa kuwa shilingi bilioni 3,297,959,513 na senti 06. Hii nikiwa ni ongezeko la makusanyo ya kiasi cha asilimia 107 tofauti na kiasi ambacho kilikuwa kimekisiwa ni bilioni 2 laki sita milioni 640 na 401 na 888. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile katika kipindi hiki tuliweza kuwa na mapokezi ya fedha za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 22/23 halmashauri imeweza kupokea fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 204 milioni laki tisa pamoja 380 na senti 57, zote zikiwa ni fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo inapatikana katika sekta ya afya, elimu, mazingira pamoja na maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 2022/2023 Halmashauri ya wilaya Nyang'hwale imeweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambapo jumla ya miradi 25 imeweza kukamilika kwa asilimia 100 na miradi mingine inaendelea kutekelezwa ikiwa imefikia katika hatua ya ukamilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tumeweza kutekeleza shughuli za maendeleo kupitia idara mbalimbali. Nikizitaja kwa uchache, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na idara ya maendeleo ya jamii, utoaji wa mikopo ya asilimia 10. Katika kipindi hiki cha fedha mwaka 2022/23 halmashauri ilitenga asilimia 10 ya mapato ya ndani kuweza kutolewa kwa wananchi na vikundi vinavyostahili shilingi milioni 194,349,000 na shilingi 100, lakini hadi kufikia Juni tarehe 30 kiasi hiki kilikuwa kimeongezeka kutolewa, ambapo ni ongezeko la bajeti kiasi cha shilingi milioni 63,043,464 na kufikisha jumla fedha ambazo zitaweza kutolewa shilingi milioni 257,362,564. Na katika kipindi hiki jumla ya fedha milioni 260 zimetolewa kwa vikundi 105 kwa wajasiriamali, ambapo mapato ya ndani kiasi chote cha shilingi milioni 194,349 na 100 zote zimeweza kutolewa, na shilingi milioni 65,650,900 ni kiasi cha fedha ambazo ziliweza kurejeshwa kutoka katika vikundi mbalimbali ambavyo vilikopa awali, nazo zimeweza kutolewa kwa ikiwa ni mikopo kwa vikundi mbalimbali vilivyoomba. Na wanawake katika kipindi hiki walipata jumla ya shilingi milioni 104 na vijana vile vile milioni 104 na watu wenye ulemavu walipata kiasi cha shilingi milioni 52 kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli zao mbalimbali za maendeleo. Hivyo kiasi cha ongezeko la shilingi milioni 63,043,464 kitatolewa kwenye vikundi pindi utaratibu mpya wa mikopo utakapokuwa umekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija katika idara ya utawala na rasilimali watu, katika kipindi cha mwaka wa fedha huu 22/23 halmashauri imeweza kuajiri jumla ya watumishi 214 wa kada mbalimbali. Aidha, watumishi 209 wamepanda madaraja na watumishi 12 wamebadilishiwa kada, na madeni ya watumishi yenye thamani ya shilingi milioni 64,939,720 yameweza kulipwa kwa wale watumishi waliokuwa wakidai. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija katika idara ya afya, katika kipindi hiki cha mwaka 2022/23 halmashauri imeweza kufungua zahanati mpya 9 katika vijiji vya Muhama, Nyamakala, Mwasabuka, Ifugandi, Nyamtukuza, Nyamikonze, Bukulu, Nundu na Nyamongolo. Aidha, huduma katika hospitali ya wilaya zinaendelea kuimarika, kwani katika kipindi hiki cha Julai 2022 hadi Julai 2023 huduma za mionzi, upasuaji, uzazi, kulaza pamoja na meno zinaendelea kutolewa. Hivyo tunawasihi wananchi wote kuweza kufika katika hospitali yetu ya wilaya kwa ajili ya kupata huduma kama zilivyoainishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija idara ya elimu msingi, katika kipindi hiki tumeendelea na kuratibu uandikishaji wa wanafunzi wa shule za awali pamoja na darasa la kwanza hadi kufikia Machi mwaka 2022. Na katika kipindi hiki jumla ya wanafunzi 7560 waliandikishwa darasa la awali sawa na asilimia 107 na ya malengo ya kuandikisha wanafunzi 7130, na wanafunzi 7979 waliandikishwa darasa la kwanza sawa na asilimia 111.8 ya malengo ya kuandikisha wanafunzi 7406. Aidha, takriban shule zote za msingi wanaendelea na zoezi la kuwapatia uji wanafunzi, ambapo tumeendelea kuhamasisha na kuhimiza wazazi na walezi kuchangia chakula cha mchana kwa wanafunzi shuleni ili waweze kumudu kujifunza kwa urahisi. Matokeo ya mtihani wa darasa la saba uliofanyika mwaka 2022, jumla ya wanafunzi 4987 walifanya mitihani na wanafunzi 4340 walifaulu sawa na ufaulu wa asilimia 87.26. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija katika idara ya elimu sekondari, katika kuboresha mazingira bora ya ufundishaji na ujifunzaji, halmashauri katika mwaka wa fedha 2022/2023 ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 584,280 na 28 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari Kanegele na shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa shule nyumba ya walimu 2 in 1 katika shule ya sekondari ya Nyamtukuza Nwiga, na taratibu za ujenzi zinaendelea kule ili ujenzi uweze kuanza na miundombinu hii iweze kutoa huduma kwa walimu pamoja na wanafunzi wetu. Aidha, serikali imetupangia jumla ya walimu 37 wa masomo ya sayansi ambayo tayari wamekwisha gawanywa katika maeneo ya mashule yetu ya sekondari. Kwa mwaka huu shule zetu zenye wanafunzi wa kidato cha sita zimefanya mtihani wa taifa mara ya kwanza na jumla ya wanafunzi 155 walifanya mtihani wa kidato cha sita ambapo wanafunzi wote 155 wamefaulu sawa na asilimia 100, sawa na asilimia 100. Na kati yao wasichana walifaulu ni 92 na wavulana waliofaulu ni 63. Vile vile idara ilipokea kiasi cha shilingi milioni 11,830,500 fedha kutoka mfuko wa CSR kwa ajili ya kununulia vitabu, ambapo jumla ya vitabu 1172 vilinunuliwa na kugawanywa katika mashule yote ya sekondari 16 ambayo yanapatikana katika wilaya yetu ya Nyang'hwale. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikija katika mpango unaotekelezwa na TASAF, mpango wa kunusuru kaya maskini, jumla ya kaya 4457 zimefikiwa na mpango wa TASAF awamu ya pili katika vijiji vyote 62. Aidha, miradi ya kuondoa umaskini yenye jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 151,960 na 933 na senti 59 imeendelea kutekelezwa ikihusisha ujenzi wa miundombinu ya elimu na afya, ukarabati wa barabara ya kutoka Kaenze, Igeka, Nundu hadi Nyamhongolo na miradi ya vikundi 14 vya wafugaji kutoka katika kijiji cha Mimbili na Bukungu. Sambamba na hayo, TASAF imeendelea kuwainua wananchi kiuchumi kwa kutoa fedha za kunusuru kaya maskini katika kata na vijiji kwa walengwa kama ifuatavyo. Dirisha la Julai Agosti mwaka 2022, fedha iliyopokelewa ni shilingi milioni 213,368, na dirisha la Septemba Oktoba mwaka 2022 fedha iliyopokelewa ilipokelewa kiasi cha shilingi milioni 213,882 na 384. Mheshimiwa Mwenyekiti, dirisha la Novemba hadi Desemba 2022 fedha iliyopokelewa ni shilingi milioni 209,771 na 887. Dirisha la Januari Februari 2023 fedha iliyoweza kupokelewa ni milioni 199 na 891 na shilingi 28. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya taarifa hiyo ya kaya kutoka katika mpango wa kunusuru kaya maskini, niombe tuende katika idara ya kilimo, umwagiliaji na ushirika, ambapo katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 2022/23 idara ya kilimo imefanikiwa kuhakikisha maafisa ugani wanafikia wakulima na kuwapatia ushauri wa shughuli za kilimo zikiwemo taarifa za upatikanaji wa pembejeo. Kwa kushirikiana na bodi ya pamba tulifanikiwa kusimamia usambazaji wa viwadudu Ekapact 174,200, majembe ya kupalilia 10 kwenye kata 10 na vinyunyizi 50 kwenye vijiji 50. Pia idara ya kilimo ilifanikiwa kununua na kusambaza mbegu za alizeti kiasi cha kilogramu 1000 tani moja. Mbegu hizo ziliuzwa kwa wakulima kwa bei ya ruzuku ya kiasi cha shilingi 5,000 ili kuwasogezea huduma wananchi wetu. Aidha, katika idara ya kilimo kupitia shughuli za ushirika AMCOS zake ilifanikiwa kuhamasisha na kusimamia ununuzi na uuzaji wa pamba baada ya msimu wa mwaka 2023 kufunguliwa hadi kufikia tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2023 jumla ya tani 59.1 zilikuwa tayari zimenunuliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija katika idara ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 idara ya mifugo pamoja na uvuvi imefanikiwa kufanya uhamasishaji wa wananchi juu ya umuhimu wa chanjo ya mifugo, ambapo imeweza kutoa chanjo mbalimbali za magonjwa ya mifugo, mfano chanjo ya homa ya mapafu kwa ng'ombe wapatao 62,000. Aidha, tumefanikiwa kukarabati josho la mifugo la kijiji cha Kayenze na kuweka miundombinu ya maji katika mnada wa Busoro. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitengo cha uvuvi kilifanikiwa kufanya doria za uvuvi haramu na kufanikiwa kukamata kokoro moja na wavuvi waliokuwa wanakwepa kulipa leseni za uvuvi, ambapo jumla ya kiasi cha shilingi 1,400,000 zilikusanywa sawa na 100% ya bajeti ya mwaka 2022 ambayo ni makisio yaliyokuwa yameandaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikija katika kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira, katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 2022/23 kitengo kilifanikiwa kutoa elimu katika vijiji vinavyozunguka msitu wa Mienze kupitia mikutano ya pamoja na wananchi ili kuelimisha madhara ya kuharibu misitu. Lakini pia tumefanikiwa kualika wataalamu wa miradi ya hewa ya kaboni, ambapo wataalamu wetu pamoja na waheshimiwa madiwani walipata mafunzo ya namna ya kuanzisha na kuendesha mradi wa kaboni katika misitu yetu ili kuongeza pato la halmashauri na jamii kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizo kwa ujumla wake ndio shughuli ambazo zimeweza kutekelezwa katika halmashauri katika kipindi hiki cha mwaka wa fedha 22/23, na nipende sasa kutumia nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyang'hwale, Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyang'hwale, wakuu wa idara, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wananchi wote kwa ushirikiano wanaoendelea kutoa katika halmashauri yetu katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano na usimamizi bora wa miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika halmashauri yetu kwa manufaa ya wananchi wetu.